Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mhm.
Hilo bunge lina mamlaka ya kuichukulia serikali hatua?
Mhm.
Tuseme basi hata kama Ndugai angesema uongo kwamba serikali imekopa huku serikali haijakopa, ilikuwa sahihi kwa Ndugai kufukuzwa uspika kwa namna hiyo aliyofukuzwa? Kwa sababu watu wasiojua siasa wanaweza kufikiri kwamba Ndugai hili jambo limetokea spontaneously tu, kwamba watu wa CCM wameanza kutoa matamko tu spontaneously wenyewe, huyu anatoa, huyu anatoa, huyu anatoa. No, labda watu mlioko nje ya siasa hamjui hivi vitu. These things are organized. Watu wamepigiwa simu, wanaambiwa mwenyekiti wa mkoa fulani toa tamko, mwenyekiti wa mkoa fulani toa tamko, mwenyekiti wa mkoa fulani, wajumbe toa tamko, ili yule mtu anayemshinikiza aone kwamba kama hao watu wanatoa tamko public hivi, je, tukienda kwenye kikao wataniondoa? Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba leo imethibitishwa kwamba rais wa Tanzania hagusiki. Ndugai as a person, nimeeleza mwanzoni dada Maria, hakuna watu ambao Ndugai amewadhalilisha na kuwaumiza.
Ndio.
Mimi niliwahi kupigwa na Sergeant Tatamu wa bunge. Mimi niliwahi kupigwa na Sergeant Tatamu wa bunge. Mimi niliwahi kupigwa na Sergeant Tatamu wa bunge.
Mm.
Bungeni pale. Mbunge nimechaguliwa na wananchi. Na actually mimi nimechaguliwa kuliko Ndugai. Kwa sababu hamna mtu mwenye uhakika hapo kwamba Ndugai amechaguliwa. Ndugai hajachaguliwa. Kwa jinsi ambavyo CCM wanaligi uchaguzi, watu ambao una uhakika kabisa kwamba wamechaguliwa ni wabunge wa upinzani. Na kuchaguliwa kwetu unapambana na dola, unapambana na CCM wenyewe, unavuka vikwazo vingi mpaka kuna nini.
Mm.
Nimechaguliwa na wananchi zaidi ya 80,000 kura zangu.
Ndio.
Naenda pale natoa maoni, Ndugai anaamrisha nipigwe. Nimebebwa mzega mzega kutoka mle. Hilo moja.
Mm.
Ndugai alikuwa anaendesha bunge kwa kutumia mediocres. Akachukua watu wajinga wajinga. Yaani Ndugai huwezi kumkuta ana marafiki watu wenye akili. Na kitu kibaya ndio hao hao wameanza kumtukana wakina Ditopile, mtu anaitwa si nani Ditopile, wakina si Catherine Magige hao. Ndugai anaunda kamati za bunge, anaunda kamati ya maadili, anachukua watu kama akina Mwakasaka anaweka kwenye kamati ya maadili. Ukienda pale, hiyo kamati inakuhukumu kukaa nje ya bunge miaka 2 bila kujali kwamba huyu ni mbunge mwenzetu, ametumwa hapa na wananchi, anatakiwa kuwakilisha. Na ukishafukuzwa miaka 2 wanakata mshahara wako, huwezi kupata mshahara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ameonea watu kwa kiwango ambacho hakielezeki. Wote mnakumbuka sakata la mwenyekiti Mbowe, mbunge mwenzake ameumizwa.
Ndio.
Ndugai akaorganize haraka haraka mjadala, unaingizwa mjadala ambao hauko hata kwenye order paper siku hiyo, ukaingizwa mjadala kwa sababu kila kinachozungumzwa bungeni lazima kiwe kwenye kitu kinaitwa order paper.
Mm.
Lakini Ndugai alikuwa anaweza kubypass hizo kanuni, kila kitu anaweka kitu hakiko kwenye order paper.
Mm.
Wakina Msukuma wakawekwa live, bunge alikuwa live siku hiyo, bunge likawa live. Lusinde, Msukuma wakaanza kusema tulikuwa na Mbowe usiku, amekunywa pombe akaenda kuanguka, sio akafanya nini, akapigwa na vibaka.
Ndio. Na alicheka kabisa, nakumbuka Ndugai alikuwa anacheka live. Mm.
Wanajua kabisa ni uongo na mwenzao ameumizwa.
Mm.
Mtu ana watoto, ana mke, ana nini, heshima yake yote hawaijali.
Mm.
Ndugai amemvua Lissu ubunge jamani. Anasema hajui Lissu alipo, wakati tulikuwa na Nimrod Mkono ambaye alikuja tu akaapishwa, hakurudi bungeni mpaka kesho.
Mm.
Amekaa kama mbunge miaka yote, amelipwa kinua mgongo chake, amefanya nini? Mtu ambaye aliondoka tu siku tulipoapishwa hakuwahi kurudi bungeni, lakini akamvua Lissu bunge.
Mhm.
Kwa mambo ya Ndugai, ukija alivyowapokea wakina Halima, ukitaka kuangalia hata hotuba zetu za bunge za upinzani, Ndugai alifikisha sehemu bunge hotuba zetu yenda anazihariri, anasema hili lisiingie, hili lisiingie, maoni yetu anachana. Kanuni zikapitishwa zikawa ngumu, tumeteseka sana.
Ndio.
Lakini huyu ni Ndugai kama mtu. Je, tunazungumzaje kuhusu uspika wetu kama Watanzania?
Tunazungumzaje kuhusu muhimili wetu unaoitwa bunge kama Watanzania? Huu ndio muhimili ambao nimesema mwanzo unapaswa kushika break serikali inapozidi, inapotaka kuumiza watu.
Mm.
Na wote tunajua kwamba serikali duniani ni chombo cha mabavu, na ndio maana waliounda hii mihimili ya serikali waliweka mihimili mitatu. Wakaweka muhimili wa bunge, wakaweka muhimili wa mahakama ili kuwepo na checks and balances. Leo katika mazingira haya, kwa sababu mtu anasema oh, Ndugai angeweza kwenda kuondolewa kwenye chama.
Mhm.
Hivi mwenyekiti wa kikao cha Chama cha Mapinduzi ni nani? Si ni rais huyo huyo. Kwa hiyo anakuambia tu nikikukosa hapa nitakushughulikia hapa. Kwa mimi ninachotaka kuzungumza ni lazima hii iwe wake up call kubwa ya kuwafundisha Watanzania kama namna ya kutengeneza katiba itakayokuwa na bunge linalojitegemea. Leo katika nchi hii Maria, na ndio maana hata Ndugai amepata wakati mgumu sana. Mtu mwenye mamlaka ya kuanzisha mswada wa pesa peke yake ni rais peke yake. Bunge halina mamlaka yoyote ya kuanzisha mswada wa fedha. Kwa hiyo hapa lilipo bunge ni bunge ombaomba kwa serikali. Kwa hiyo hata bunge likiwa na hoja ya kuichunguza serikali, linaenda kupiga magoti kwa serikali, tunaomba pesa ili tuunde kamati ya kuja kukuchunguza. Rais gani atakuwa na skendo kubwa atakubali kutoa pesa ili zikamchunguze yeye kwenye zimwanike kwenye matatizo? Kwa sababu swala likishachunguzwa na bunge linapaswa kuwa jambo la wazi, lijadiliwe kwenye bunge. Kuachia mbali kwamba Ndugai aliunda utaratibu kwamba kamati zinaundwa na bunge, lakini zinaenda kumkabidhi yeye maoni, hayaingii kwenye floor kujadiliwa.
Sawa. Mm.
Lakini kiutaratibu kitu chochote kinachochunguzwa na kamati ya bunge kinapaswa kuingizwa kwenye floor na kijadiliwe, kiwe public, kila mtu aone. Ni rais gani anaweza kutoa pesa kwa ajili ya kwenda kumchunguza.
Mhm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaonyesha kwamba mihimili mingine yote haifanyi kazi, lakini muhimili wa urais, wala hatusemi serikali, rais ndio mwenye mamlaka ya kila kitu.
Mhm.
Hebu tujiulize kama nani Rais Uhuru ana uwezo wa kumfukuza spika wa bunge la Kenya kazi, kama wabunge wanakutaka. Lakini leo kwa unafiki pia wa wabunge wa CCM ambao ni majority, kwa vyovyote vile wangeelekezwa kwamba about time wanageuka. Rara nyie hamwajui jamani, mimi niulizeni mimi nawajua hao watu.
Mm.
Hao watu wako tayari kukana hata mama yake ili abaki na uspika au abaki na ubunge. I'm telling you na kuapia kabisa kwamba mbunge wa CCM anaweza akakataa mama yake kwamba huyu sio mama yangu ili abaki kuwa mbunge. Mimi nawajua, hawana principle yoyote duniani hapa.
Mm.
Principle ni chakula. Hebu jiulize Maria kwamba leo tusiangalie tu kwenye spika leo kwamba spika amefukuzwa, lakini tuangalie Chief Justice wetu ana ulinzi gani, jaji mkuu, ili aweze kulinda muhimili wa mahakama utende haki kwa mtu ambaye hata serikali inamchukia.
Mm. Mm.
Hamna, kwa sababu Chief Justice kuondolewa kwake tena ni rahisi zaidi.
Ndio.
Ni rahisi tu, kesho anateua Chief Justice mwingine, anatangazwa, yule tayari ameshapoteza kazi yake.
Mm.
Lakini leo jiulize, ni Chief Justice wetu ana uwezo huo wa kusema chochote against serikali ambayo leo imeonyesha ina uwezo wa kumfukuza hadi spika? Magufuli na udikteta wake wote hakuwahi kujaribu kufukuza spika wa bunge.
Ndio. Mm. Mm.
Though mwanzoni Lema nakumbuka
Ndio.
wakati spika Ndugai anatoka kutibiwa, na kwa sababu mimi huwa ni mtu na uwezo wa kutunza siri pamoja na mambo yote za kiuongozi, pamoja na jinsi ambavyo tuliwahi kukosana na spika Ndugai, sikuwahi kusema popote.
Mm. Mm.
Ndugai alipotoka kutibiwa walikuwa na mgongano mkubwa sana na Magufuli, na Ndugai alikuwa analalamika kwamba Magufuli anampendelea wazi Tulia, yani kwamba Tulia anaonekana ni spika wakati yeye ndio spika.
Mm.
Tukaenda kumuona mambo mengi sana Ndugai alizungumza kabla hajageuka na kuanza kujipendekeza. Na hata mnakumbuka interview ya kwanza aliyofanya na Azam TV, alisema kwamba wabunge ambao ni wapinzani ambao ni minority wanapaswa kulindwa zaidi kwa sababu wamepitia mengi, wamepitia dhoruba. Lakini baadaye alijigeuza. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Spika Ndugai alikuwa na mgogoro na Magufuli tangia mwanzo, lakini Magufuli hakuwahi kuattempt kumtoa.
Ndio.
Sasa leo kwa kifupi tu Maria, leo ni siku ya giza kubwa kwa nchi yetu, Lakini pia ni siku ambayo imetufundisha kwamba Watanzania hatuna mihimili mitatu kama inavyosemekana,
Mm.
Ili kuwa
na kutokuwa na
Ndio.
mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
mihimili mitatu tuko kwenye udikteta, ni hatari. Lazima Watanzania tupiganie katiba.